Kwanza mimi niseme kwamba kwa kweli ni jambo zuri kwa sababu limekwisha. Pia wapongeze Yanga kuweza kukubali au kukubaliana naye Feisal hatimaye kumruhusu aende atakako, lakini kikubwa ni kwamba sasa kazi inabakia kwake yeye mwenyewe Feisal, kwa sababu bado ni kijana, bado kijana mdogo, anahitaji kujengwa kisaikolojia. Naamini timu yake la kwenda pia aende akafanye kazi ambayo imempeleka kule.
Umesikia kuna watu wanasema aombe radhi ili acheze. Wanaamini katika hilo, aite vyombo vya habari aombe radhi mashabiki wa Yanga kwa mkanganyiko ulijitokeza ili awe huru kucheza.
Mimi kwa sababu nasema kwamba kwa sababu na mwenyewe Mheshimiwa Rais ameingilia kati na viongozi wa Yanga wameridhia kumsikiza Mheshimiwa Rais, nadhani tayari kila kitu kimeshakaa sawa na kila kitu, mambo yote ambayo yamekwisha. Sasa tuanze tujenge mapya. Unajua tena kurudi nyuma kuambia hivi na hivi na hivi haitoleta tija kwa taifa letu, kwa sababu tunahitaji vijana kama hawa waje walitumikie taifa, waendelee kutumikia taifa. Na nadhani na kuna asiyefahamu mchango wa Feisal wakati yuko Yanga, wakati yuko kwenye national team. Sasa nadhani ni kipindi ambacho tunatakiwa mchezaji kama Feisal tumtie moyo, iwe kwa washabiki, wawe washabiki wa Simba, washabiki wa Azam, washabiki wa Yanga, basi tumtie moyo kijana wetu arudi kwenye fomu yake, basi alijenga taifa lisonge mbele zaidi.
Wako wengi sana vijana kama Feisal ambao wanasaini mikataba pasipo kujua. Kocha unawashauri, unapata nafasi ya kuwashauri ni ama ni wenyewe wana viburi wabishi ama ni kutoelewa.
Kuna ambao wanajaribu kuwashauri, lakini kuna wengine nadhani wanasaini mikataba pengine bila kuisoma au kuielewa. Sasa kikubwa hapo nadhani kosa ambalo nadhani amefanya Feisal, kila mmoja ameisikia na mwenyewe Feisal ameongea, na nadhani pengine kwa wachezaji wengine itakuwa ni fundisho kubwa, kwa sababu nadhani bado tunaendelea kufanya kazi hizi za kufundisha mpira na wachezaji wanaendelea kucheza na mikataba inaendelea kusainiwa, ila mikataba imeandikwa kwa Kiingereza, umeandikwa kwa Kiswahili, umetafsiriwa kwa Kiswahili, lazima usome mkataba uelewe mkataba unasemaje, nini faida yako na nini hasara zako.
Mmoja Liseki anasema haikuwa busara mpaka rais wa nchi aingilie kati kuomba kwa viongozi wa Yanga. Walipaswa walimalize mapema pasipo kufika kwa rais.
Mimi nasema President mwenyewe ameona, kwa sababu ameona jinsi gani Yanga wamepambana kwenye mashindano makubwa ya klabu ya Champions, yani ya kombe la CAF leo, mpaka Yanga wamefikia juu finali, mpaka rais mwenyewe amewaita Ikulu, amewapongeza vijana, akaona ni busara kwake sasa aingie kati pia swala la Feisal. Huo ni ukweli, kwa sababu bila president ili swala lingefika mbali zaidi, kwa sababu lingeleta matatizo makubwa na isingekuwa tija kwa swala la Tanzania. Huo ndio ukweli. Lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia, ameingia kati na solution hii ni yeye alofanya ifanikiwe. Bila yeye hakuna mtu yote ambaye angeweza kuisolve hii kesi ya Feisal Salum na Yanga Afrika.
Lakini inasemekana pia makocha wazao mnapitia mengi sana, mnayaficha kutokana na labda mapenzi na timu ambazo mnakuwa mnazifanyia kazi, ama tu mmeshazoea kitu ambacho kinaweza kuwa kinaathiri vijana wengine ambao wanakuja. Mweki wazi yale ambao mnapitia katika timu zenu.
Sijakuelewa swali lako kama yepi.
Watu wengi wanasema kwamba makocha wazawa, namna ambavyo mnapewa treatment na viongozi, tunazungumzia kuanzia vitu vidogo vidogo, personal terms, sehemu za kuishi, labda posho timu ikifanya vizuri, pia ile hadhi imekuwa tofauti sana kwa makocha wengi wazawa kuipata. Kuna mtu mmoja ambaye yupo katika soka muda mrefu anasema hiyo angalau treatment aliiona kwa Suleiman Matola alivyokuwa Polisi Tanzania, ndio angalau alimpa treatment ambayo inaonyesha kwamba wanaheshimu elimu yake ya ufundi. Lakini changamoto kwa makocha wazawa, mnafanya kazi kubwa sana, lakini mbona mpewi na amweki wazi, amnyamazi au mpaka mustaafu?
Ya, uko sawa, uko sawa. Lakini najua kuna vitu vingine kwenye mkataba unaweza ukaviandika. Kweli unaposema kochi, tumekuwa tukipata tabu sana kwa na viongozi wetu hawa. Kwa sababu wakati unaposaini mkataba unakuta pengine imewekwa pengine baadhi ya maslahi mle, lakini inapofikia time sasa pengine hali imekuwa mbaya kidogo tu au bado timu haijatereka, lakini mtu anaanza, kiongozi anaanza kuomba kocha, bwana unajua hali sio nzuri bwana kocha hivi na hivi, wanatoka kwenye mikataba, wanakuja mambo ya kawaida. Sasa ukianza tena kuja kulalamika tena mnataka kugombana. Hiyo kweli uko sawa, mimi nakubali point yako, lakini kikubwa ni kwamba yale makosa unapoyafanya ndio huwezi kuyarudia tena makosa. Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa.
Kocha, tunamalizia, tuna dakika kama 3 za kumalizia. Unawasiliana na George Mpole na labda nakuambia nini ambacho kinamsibu?
Umesema tuna?
Unawasiliana na George Mpole kijana wako?
Nadhani kuna muda, kuna kama naweza kusema kama wiki Wiki mbili mbili hivi nadhani tuliongea naye George. Akasema kwamba yeye yuko Dar es Salaam na basi nilikuwa bado niko Geita, yeye yuko Dar es Salaam. Amerejea kutoka Kongo. Kama unafahamu kule Kongo ligi yao imesimama kutokana na machafuko. Sasa nilikuwa sijakutana uso kwa uso kuweza kujua je, kurejea kwake kwamba anaweza kasaini tena timu za Tanzania au la. Lakini kwa upande wangu mimi ningetamani nifanye kazi na George Mpole kwa sababu alinifanyia makubwa wakati niko naye Geita Gold.
Ni kijana aina gani nje ya uwanja ambacho ndio kilikuwa kinasaidia labda kuyafanyia kazi yale ambayo ulikuwa unampatia?
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza kusema kwamba kwa upande wa discipline hana shaka kwangu. Nadhani nimefanya naye kazi vizuri George. Ndio maana nikwambia nimemtia moyo mwanzo, ingawa alikuwa pengine hajanielewa kocha anahitaji nini kwake. Aliweza kunisikiliza kwa sababu yale ambayo nilikuwa nikimwambia na kumjenga alinisikiliza. Mwisho wa siku George akaona faida yake. Kwa hiyo mimi napenda mtu kama George na wachezaji wengine kuwa sikivu kwenye kazi zetu hizi. Unapokuwa msikivu ndio unakuja kuwa mchezaji mzuri.
Kocha, makocha gani wazawa unaweza kutajia hata wawili wao unawakubali sana, labda ndio walikumotivate kufika hapo, na labda kama kuna makocha wa kigeni washakupita waliokumotivate na wakubali sana, na labda ulikuwa unajifunza mengi kutoka kwao, na labda sababu pia ni nini?
Mimi nasema nimefanya kazi na Charles Boniface Mkwasa wakati niko prison, mimi nilikuwa naye pale kwa head coach wangu, kwa sababu kweli Boniface amenisaidia mengi sana. Hata hizi kozi wengine kusoma, wakati mwingine kwa ananipush bana coach njoo kwenye kozi hizi na hivi na hivi. Boniface amenisaidia sana kwa kusema kweli. Amenisaidia, siwezi kusema uongo, amenisaidia sana. Nimepata faida kubwa kutoka kwake. Na pia wakati niko Yanga pale pia nimefanya kazi mbali ya Boniface, naye nishafanya naye kazi pia Yanga pale, lakini pia nishafanya kazi na coach kama Raul Shungu wakati niko Yanga pale kama assistant, pia na kwake pale nilipata mazuri mengi kutoka kwake Raul Shungu. Kwa hiyo nadhani makocha ambao nimekaa nao ambao walikuwa kama vile kaka zangu, nimefanya kazi vizuri, nimejifunza mengi kutoka kwao. Mimi nasema kwamba ni msimu ambao imekuwa ligi ambayo imekuwa na ushindani, ingawa sio mkubwa sana, ushindani kiasi, lakini imekuwa ligi ambayo ni ya ushindani kwa pande zote, kwa timu zote.
Wewe kama kocha, wachezaji wengi wanaita nyinyi, wanaita mzazi, baba, kutokana na ukaribu wenu na mnafahamu vitu vingi.